Asante. Thank you.
Osoro must go.
Thank you. Thank you.
Osoro must go.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Wakenya wamekuja kukataa serikali ya Kenya Kwanza. Wakenya hawataki serikali ya William Samoei Ruto. Na kama kuna viongozi ambao wamekuwa wakipitia changamoto pale ground ni viongozi wa UDA, wabunge, maseneta na kiongozi yoyote ambaye alichaguliwa chini ya tiketi ya UDA wamekuwa wakikumbana na changamoto kuzungumza na wananchi. Hata William Samoei Ruto, haya ni mambo ya kawaida kwake, amekuwa akifukuzwa, anakuwa heckled, anazomewa. Na sasa kama kuna viongozi ambao hawajui ni mbinu gani ambayo wataitumia ili kurudisha imani yao kwa wananchi, ni hawa maseneta pamoja na wabunge. Mwaka wa 2024 waliwasaliti wananchi kwa kusupport finance bill ambayo ilikuwa imekataliwa na wananchi. Na kama kweli kama sio movement ya vijana wa Gen Z, leo hii nchi ya Kenya ingekuwa inatawaliwa kimabavu, Wakenya wangekuwa wanaumia na ni jambo ambalo lingeleta sura mbaya kwa serikali ya William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua baada ya kutolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza alikuja na movement ya Wantam. Na hii movement ya Wantam, watazamaji wangu, imekuja kusapotiwa na wananchi wengi. Na kama kuna jambo ambalo haliwezi likafutika kwenye akili za wananchi sasa hivi ni kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 kupitia kwa Wantam Movement ambayo inaongozwa na viongozi wa upinzani. Watazamaji, hawa wabunge pamoja na maseneta kutoka kwenye upande wa UDA wao ndio wanapitia mambo magumu pale ground. Kwa mfano hapo jana, watazamaji wangu, kuna viongozi wawili wa UDA ambao ni wa serikali ya Kenya Kwanza. Kuna huyu mbunge Silvanus Osoro kutoka kule Kisii County ambaye alikuwa heckled, akaambiwa one term. Yaani wanalazimisha wananchi waseme two term, lakini kwa mioyo ya wananchi wao wanajua ni one term. Wanajua kuna wabunge ambao watakuwa one term pamoja na president wao William Samoei Ruto. Kule Embu, watazamaji wangu, seneta wa Embu pia naye alipitia hiyo hiyo changamoto ya kukua heckled, kuzomewa na akakuwa chased. Yaani wewe unaleta ile two term ambayo ni ya William Samoei Ruto, lakini wananchi na wao hawataki two term, wao wanaimba one term. Wewe unasema two term pale ground, wa vijana wa Gen Z na wa Kenya wanasema one term. Sasa hebu niambie watazamaji wangu, hizi changamoto ambazo hawa viongozi wanazipitia watazikwepa kweli pale mwaka wa 2027, ukizingatia kwamba tumebakisha miaka 2 ili turudi tena kwenye uchaguzi? Na kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi hakuna kurudi nyuma. Vile ambavyo vijana wa Gen Z wameanzisha one term, vile ambavyo wamekuja kukataa serikali ya Kenya Kwanza, ni hivyo hivyo mpaka kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, nataka niwapatie dakika 2 kidogo muweze kujionea vile ambavyo hawa wabunge wawili, huyu seneta wa Embu pamoja na Silvanus Osoro, walikuwa heckled na watu wa manyumbani kwao kabisa. Yaani ni viongozi ambao wanakataliwa mpaka na watu ambao waliwachagua. Kabla sijakuwekea hizi video zao viongozi, watazamaji wangu, na kuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Osoro must go. Osoro
Asante, asante. Thank you.
Osoro must go.
Thank you. Thank you.
Osoro must go.
Haya.
Ruto must go.
Tuendelee sasa.
Tokore iga.
Omanyete Thomas Ambotochi.
Yes.
Egasi ya mheshimiwa sio rahisi.
Ni ngumu.
Because
Yes.
kila mtu ako na maoni Naende rende na mwasabera abarai baito.
tofauti tofauti. Yes.
Nonya ninche nare koba barabwo, I can attest to the egasi eri nenkongu.
Sawa, sawa, sawa.
Osoro ne nyuma.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Muko tayari kwa kwasa kwasa? Wangapi wako tayari kwa kwasa kwasa? Asante.
Asante sana.
Mundigi harambee! Rais wa Kenya harambee!
Wantam, wantam. Sawa. Yangu ni
Haya, Embu ye, Embu a, wapi nduru na kelele ya so.
Na watazamaji, sasa hivi imekuwa ni vigumu kwa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kuuza sera za William Samoei Ruto pale ground. Wananchi hata hawataki kusikia chochote, hawataki kuwasikiza hawa viongozi. Kiongozi yoyote ambaye anakuja na mambo ya two term, huyo ni adui wa wananchi, anakuwa heckled na anaimbiwa one term. Hata afadhali wewe unyamaze, usizungumzie lolote kuhusiana na one term ama two term. Wewe zungumza na wananchi, uelezee vile ambavyo umepanga, kama ni kuwadanganya uwadanganye, kama ilivyo kawaida muendelee kuwa promise. Lakini sasa ikifika ni mambo ya kujua kiongozi wa 2027, huo ni uamuzi wa Wakenya, huo ni uamuzi wa Wakenya ambao watajitokeza kupiga kura pale mwaka wa 2027, bali sio kwa kulazimishwa kusema two term ama kulazimishwa wa support kiongozi fulani. Unaona William Samoei Ruto mwenyewe amegundua kwamba mambo kwa ground yameharibika. Ndio maana unaona siku hizi haendi ground, yeye amekatalia kule State House. Mikutano zake anafanya huko. Akitaka viongozi yeye anawaita huko, akitaka mapasta anawaita huko, akitaka wanasiasa anawaita huko, akitaka mama mboga ni huko huko, watu wa bodaboda hivyo hivyo. Mbona asiende pale ground? Kwa sababu anajua mambo yameharibika. Serikali ya Kenya Kwanza imekuja kuchukiwa na wananchi, inakataliwa na Wakenya, hata wamekuwa wakiungana kupinga utawala wa William Samoei Ruto kupitia kwa maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Ni ishara kabisa watu wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo wakati hawa wabunge wanaenda pale ground na kuanza kusema two term, wao ni kama wanaharibu muda wao, kwa sababu wananchi wameamua enough is enough. Sisi tumechoka na serikali ya Kenya Kwanza, tumechoka na William Samoei Ruto pamoja na wabunge wake, maseneta wake, kwa sababu wao ni kama hawana nia mzuri na Wakenya, hawataki kusimama na wananchi ambao waliwachagua. Wao waliingia ndani ya serikali na wakaanza kupitisha mambo ambayo ni ya kuwafaidi wao wenyewe na serikali ya William Samoei Ruto. Sasa wananchi wenyewe ndio wameamua hawataki serikali ya Kenya Kwanza, na hakuna kiongozi yote ambaye anaweza kulazimisha hao wananchi wa support hii serikali pale mwaka wa 2027. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo mambo bado yanazidi kuwa mabaya kwa upande wa William Samoei Ruto na hao wabunge maseneta ambao wanazidi kusupport two term, wao wanakumbana na changamoto, wanakuwa heckled, wanazomewa. Na sasa sijui ni mbinu gani ambao wataitumia ili warudishe imani yao kwa wananchi, kwa sababu wananchi wamechoka. Wao hawataki viongozi wasaliti, viongozi wanafiki, viongozi wafisadi, viongozi ambao hawataki kuwatetea wananchi. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.